Nina hakika Furahia Center, Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam utakuwa 100% partner nao na wataweka nguvu yao kuhakikisha wote tunasukuma gurudumu la huduma hii ya wito ili kuhakikisha kizazi chetu kinakuwa kizazi kilichoelimika. Dunia imeharibika. Malezi wazazi mliokuwepo hapa ambayo sasa hivi tunawalea nyinyi watoto katika mazingira magumu sana. Mimi nimelelewa katika mazingira ambayo hata jirani yangu anaweza akanitia viboko alafu babangu akanipiga viboko zaidi. Yaani ukilia unapigwa, ukicheka unapigwa, ukikimbia unapigwa. Almuhimu uwe na adabu. Nyinyi mnalelewa katika kizazi cha teknolojia. Wote hapa mna smartphone. Wote hapa mna smartphone. Matumizi ya smartphone hizi ni maamuzi yenu na utashi wenu. Mnataka kuwa vijana wa aina gani? Mnataka kutengeneza taifa la aina gani? Na hatuwezi kutengeneza taifa la aina gani kwa kusema tunafanya mabadiliko ya watu alfu. Tunaanza na mtu mmoja mmoja, na mtu mmoja mmoja ni nyie. Mimi sikuja kwa bahati mbaya hapa. Nimekuja, nimefarijika sana kuangalia kuna mabinti wengi, mabinti wazangu, wadogo zangu. Uzuri unaisha, haukai milele. Uzuri unaisha, haukai milele. Dunia mnayoishi sasa hivi, unaweza ukawa mzuri kama Hululai, malaika wa peponi, na usipate chochote, ukaishia kuwa mwanamke wa ajabu sana. Lakini dunia ya sasa, ukiwa mzuri, ukiwa kijana, ukawa na akili ya kuchanganua zuri na baya, ukatumia taaluma yako uliyopata kujikwamua, kwa hakika tutaongelea ule msemo wa wanawake tunaweza. Sisi mama zenu tumeshasogea huku, tunahitaji kutengeneza kizazi ambacho kitarithi yale ambayo mema tunawapigania sasa hivi. Na msitegemee kwenda kuajiriwa kama ambavyo mkuu wa chuo anavyosema, kama mkimaliza mnaenda kuajiriwa, mkimaliza mnaenda kuajiriwa. Kuweni na akili ya ziada. Kajiajirini, nendeni msome ili muweze kujikwamua kimaisha. Msisome kwa mategemeo ya kwamba nitaenda kuajiriwa. Kuna wasomi zaidi yenu hawajapata kazi. Kwa nendeni mkajiajiri, nendeni mkajitunze, nendeni mkawe mabinti na wavulana ambao mtasimama na maadili ya Kitanzania, mtokosimama na maadili ya jamii ambayo tunaoishi, ili kesho na kesho kutwa mtu akisema nimeajiri mtu, anakuajiri si tu kwa experience yako, kwa ujuzi wako, lakini kwa nidhamu yako. Vijana wengi wa Tanzania tuna shida ya nidhamu, na hili ni neno langu nalisema siku zote. Ukiwa huna nidhamu nyumbani kwa mzazi wako, atakuachia radhi. Ukiwa huna nidhamu shuleni, mwalimu atakuadhibu. Ukiwa huna nidhamu kazini, utafukuzwa kazi. Ukiwa huna nidhamu kwa mume wako, utapewa talaka. Ukiwa huna nidhamu hata na jirani yako hawezi mkakaa mkaiva, si ndivyo? Naomba mkashike nidhamu, mshike elimu, mshike nidhamu, mjitume, tengenezeni taifa ambalo sisi tutakuwa proud of. Nawaomba vijana wa sasa hivi, vijana mmeishi katika mazingira hatarishi kuliko kipindi chochote kile ambacho tumeweza kuishi katika taifa hili. Tunaadhimisha miaka 46 ya CCM, lakini niwahakikishie tumefika hatua ya miaka 46 ambayo ndani ya Chama cha Mapinduzi tunapaswa kujitafakari upya jinsi gani tunalea vijana wetu. Tunapaswa kuitafakari sera ya malezi ya vijana ya mwaka 1987. Tunaangalia yale malezi ya siku zile na ya sasa tofauti. Sasa hivi ni bora uwe na binti kuliko kuwa na kijana wa kiume. Hatari kabisa. Vijana ni wasihi. Maisha ya shortcut hayawezi kukufikishia ndoto yako. Sana sana yanakuharibia identity yako, utamaduni wako, taifa lako. Unaenda kuharibikiwa na kumtia fedhea na stress mzazi wako. Na ndio maana jumuiya ya wazazi tunasema Malezi bora kwa mtoto ni faraja ya kesho kwa mzazi na taifa. Ukiwa kijana bora uliyefanikiwa, ukasoma, haujakuwa carried away na masuala ya kijamii ambayo yanaingia sasa hivi, ukaweza kumsaidia mzazi wako na taifa hili, ni faraja kubwa sana. Vijana.
Lakini mradi huu hatuendeshi sisi tu bara. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu tuna mradi wa kusaidiana ambao kila mwaka wanakuja vijana 100 wanakuja kusoma. Hivi hapa ninapokuambia mwezi wa 12 wameondoka, wako field. Na naibu waziri wa anayeshughulikia elimu kule na mkurugenzi wa elimu Bi Fatma wanakuja mara kwa mara chuoni hapo kufuatilia maendeleo. Kwa hiyo serikali Zanzibar na Wizara ya Elimu iko bega kwa bega, na hasa mradi huu aliotuunganisha mpaka ukafanikiwa ni yule katibu mkuu alikuwa anaitwa Musa ambaye sasa ni yuko Wizara ya Uchumi na Biashara. Mheshimiwa Rais alimhamisha wizara. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Nataka niwaambie ndugu zangu, hii mnayoona kwamba VETA sasa inawatambua haikuja hivi hivi. Kwa wanaokumbuka kumbuka, katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2020 2025, na kwa kweli huu ni mwendelezo, tulianza toka kabla hata 2020, ilianza toka 2015. Shule za kata, sijui mmekumbuka hiyo habari, si ndio? Chama kilielekeza lazima serikali ijenge au iunde shule kwenye kila kata. Na leo hii tunafarijika chini ya mwenyekiti wetu wa chama chetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kufanya kazi kubwa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo shule za kata zile sasa hivi tumeanza kuona matokeo yake. Huwezi amini, sasa hivi ukiangalia kwenye top 10 wale wanafunzi unakuta kuna shule za kata zimetokea. Uongo kweli? Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuchukua kijiti cha uongozi wa nchi yetu, yeye ameitafsiri zaidi ile ilani na amesema sasa sio tu shule za kata, lakini tunataka VETA kila kata. Kwa hiyo chama chetu kimeshatoa maelekezo. Serikali sasa hivi wameanza kwenye kila wilaya, nadhani mnaona kwenye TV, si ndio? Sasa hivi kila wilaya kuna ujenzi wa VETA. Lakini lengo la CCM ni kupeleka VETA kwenye level ya kata kama zilivyokuwa shule za sekondari. Kwa hiyo naamini tutakapofikia malengo hayo, basi vijana wengi watakuwa wamepata ukombozi katika maisha yao. CCM oye! Nani kama Samia Suluhu Hassan? Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya chama. Na leo tulikuwa tunasherehekea miaka 46 ya kuzaliwa CCM. Kwa hiyo tulikuwa tuna shughuli zetu huko na hatimaye tumefika hapa. Uongozi wa Ilala kwa kweli mimi niwapongeze sana kwa kuwa karibu na chuo hiki. Naomba tuendelee kuwa karibu na chuo hiki. Na mwenyekiti umedokeza hapa kwamba walau kuwe kuna tawi hapa eh?
Tusaidiane malezi.
Nadhani wengine ni wanachama wa Umoja wa Vijana, si ndio jamani? Umoja wa Vijana una matawi kwenye vyuo. Ukienda kwa UDSM kuna tawi la vijana wa CCM. Ukienda DUCE kuna tawi la vijana wa CCM. Ukienda UDOM kuna tawi la vijana wa CCM. Lakini hapa kwa umahususi sijui kuna tawi kwa chuo hapa lipo. Hatuna tawi la vijana, sio? Kwa hiyo hapa ni eneo mahususi. Sisi mwenyekiti hapa tunaweza tukaunda tawi la kwanza la umoja wa wazazi kwenye chuo. CCM oye! Wazazi oye! Kwa sababu miaka 18 una qualify kuwa member wa jumuiya yetu ya wazazi. Kwa hiyo niombe na mimi kwa nafasi nyingine tena, tuanzishe tawi letu la kwanza Tanzania la umoja wa wazazi wa CCM katika chuo chetu cha Furahika. Sawa sawa jamani? Wangapi wanaunga mkono hoja hiyo? CCM oye! Wengine wana mashaka mashaka. CCM oye! Tuko vizuri? Bila shaka baada ya kipindi kifupi katibu wetu wa wilaya utakuja kuorganize jambo hilo na tutakuwa na wanachama wa kwanza wa tawi la umoja wa wazazi hapa Furahika. CCM oye!